Round up ya matukio yote ya habari za kiburudani kwa mwaka huu, huwezi ukaliacha tukio la kitaifa ambalo limehusisha watu wa kiburudani. Namzungumzia Mwana FA pamoja na Babu Tale, wao moja kwa moja wameingia bungeni. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi na Joseph Haule wao wametoka. Babu Tale na Mwana FA wao wameingia. Tupo na rais wa Bongo Flava Dullah Planet Abdallah Hamisi Ambua, na yeye anatupa tathmini yake ya mwaka huu 2020 hasa kwenye tukio hilo la kiburudani Mwana FA na Babu Tale kuingia bungeni. Abdallah, vipi?
Oya, freshi makaa mwanangu.
Kama kaa. Ujue mtu anapokuona wewe moja kwa moja anaizungumzia Bongo Flava. Ndani ya miaka 12 Abdallah upo, wasanii wanakuja, wanaondoka, wanafanya vizuri, unawaona umewakuza. Kwa tuzungumzie kwa mwaka 2020 Bongo Flava umeionaje?
Bongo Flava inaendelea, haijawahi kudrop, kitu ambacho kinatia moyo sana ukiona namna ambapo ilitoka, taarab zilikuwa ziko juu, bendi zilikuwa ziko juu, mamovie movie mpaka leo unaona kwenye tasnia imebaki Bongo Flava peke yake, maanake inaenda vizuri. Vijana wanafanya kazi na wadau pia wanaisupport, kwa hiyo tunaenda vizuri, ingawa kuna mambo madogo madogo tu ya kuweka sawa ili kufika mbali zaidi. Yeah.
Kipi ambacho kimekusurprise sana kwenye upande wa Bongo Flava kwenye tasnia ya muziki kwa mwaka huu?
Ni ongezeko tu la majina mapya ambapo zamani kidogo ilikuwa issue. Unaweza kuta mnamaliza mwaka mna jina moja la upcoming ambaye kweli amefanya kitu. Sasa hivi majina yamekuwa mengi zaidi kwa sababu ya technology na turahisisha kuwaona hata wale ambao wako mbali nasi. Inakufanya uone kwamba wow, kumbe kuna wengi ambao wanapenda Bongo Flava na wanaifanya, na imefanya hata wale ambao walikuwa wanaanza kata tamaa kuona kwamba inawezekana nasi tukaingia kwenye mainstream na tukawa wadau wa moja kwa moja kwenye kuhakikisha Bongo Flava inaenda mbali zaidi.
Nimesha kusikia mara kadhaa huwa unaamini sana uwezo wa msanii kwenye album. Tupimane kwenye album ndo kigezo chako cha namba moja cha msanii unahisi yuko mahali fulani juu. Zimetoka album nyingi sana mwaka huu, zimetoka mini tape kibao, zimetoka EP kibao. Umezionaje kwenye sikio lako ulivyosikiliza?
Kama nilivyosema, album unapata kumsikiliza zaidi msanii. Kwanza ni wapongeze wote ambao wame release album zao. Ni kitu ambacho tumekuwa tukikipigania mara kwa mara, haswa kama Planet Bongo, na tunafurahi kuona album zinakuja. Kwa hiyo nafurahi kwa hilo, lakini pia unaona kuna ubunifu ndani yake, na ndio ule ukweli unapokuja kwamba nikikusikia kwenye album nasikia vitu vingi sana. Juzi kati tu Darasa naye amedrop ya kwake, Barnaba Boy amedrop ya kwake. Kwa hiyo nahimiza na wengine wengi zaidi watoe album ili tupate machaguo mengi ya kusikiliza muziki. Tusianze kuamuliwa sasa na mtandao au na radio station. Tuamue wenyewe tunasikiliza nini, sababu album tunazo mkononi, tuna ngoma nyingi za kusikiliza kuliko kusikiliza hizi single moja moja ambazo unachaguliwa sana kwa mieusho. Yeah.
Mwana FA msanii wa hip hop, Babu Tale meneja kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, moja kwa moja anavaa gwanda kwenda kuhudumia wananchi. Kwanza ile umeipokeaje na inatafsirika kivipi ile?
Tafsiri yake ni kwamba kiwanda ambacho kilikuwa kinapewa mashaka mengi, uhuni, mieyusho na nini, kinaendelea kudhihirisha heshima yake mbele ya jamii. Safari ilianza na mabrother wakina Sugu, Professor Jay, na sasa tunaona wadau wengine wa Bongo Flava wanaingia bungeni wakiwa na vazi la uheshimiwa. Huu ni ushindi tosha kwa Bongo Flava yetu na kuwadhihirishia wale ambao walikuwa wanaichukulia poa poa kwamba ikishakuwa kitu kikubwa sana na tuna heshima kweli kweli. Sasa hivi tuna watunga sheria na wasimamizi wa serikali bungeni kwa maana ya wabunge. Kwa hiyo Bongo Flava tuko vizuri haswa mno. Makofi mengi sana kwa Bongo Flava, na hii inaonyesha kwamba ukiwa na nia unaweza kufanikiwa ukitaka jambo lako liwe. Yeah.
Pia kumekuwa kuna mwitikio mkubwa sana wa wasanii wa filamu, wa muziki kutia nia wanataka uongozi. Ile nayo umeichukuliaje? Ni tunaenda kuongoza kwa sababu ya maarufu wetu au kwa sababu wananchi wanatuhitaji au ni aje kwako?
Si ndo nguvu ya sanaa sasa? Hiyo ndo nguvu ya sanaa kwamba tayari unaona mtaa kama unakubali, alafu ukienda unakutana na za uso pia sio mbaya, wamethubutu, lakini pia kwa maana wanapotoka ni sehemu salama. Yaani tasnia ambao wanatoka kwenye muziki au kwenye sanaa ni sehemu salama, ndio maana unakuta wanapata uwezo wa kwenda kusimama mbele ya wananchi ama mbele ya wajumbe ambao wao asilimia kubwa ni watu ambao wenye familia, watu ambao wenye heshima heshima hivi, umeelewa bana, sio cabinet ambayo inakutana labda kwenye viwanja fulani town na mahenes kwenye meza. Ni watu ambao wanajua maisha ni nini, wana familia. Kwa hiyo ukiweza kusimama mbele yao na kuwashawishi na wakakuelewa, basi wanatoka sehemu salama sana. Yeah.
Unazungumziaje lakini Babu Tale na Mwana Fa ndani ya bunge, kutoka kwenye muziki mpaka bungeni?
Kama nilivyosema, ni ushindi kwa tasnia yetu ya muziki, sanaa kiujumla, kwa sababu ilikuwa inaonekana ni sehemu ya kimiyeyusho. Sasa tunaweza kutoa watu wa kuwakilisha wananchi bungeni, ni heshima kubwa. Hongera kwa Mwana Fa, hongera kwa Babu Tale, na tumai kwamba watakwenda kuyatekeleza yale ambayo wameyaahidi kwa wananchi, na wananchi wako tayari kuwaona wakifanya kazi. Na sisi tunawaambia wasitutie aibu kwa wananchi, kwa sababu wanajua ni vijana kutoka kwenye upande huu ambao sisi tupo. Kwa hiyo tunawategemea sana kwenye makubwa ambayo wameyapanga kwenda kuyafanya.
Wanasema usisahau unapotoka, hata ukisifiwa mbio vipi usipapite hadi kwenu. Wala umetoka kwenye Bongo Flava. Unahisi nafasi yao itakuwa wapi kwenye kuitetea Bongo Flava bungeni ipate mashavu kama ambavyo walivyoahidi, labda hata Rais Magufuli alivyosema itakuwa kuna fungu kidogo kutoka kwenye masuala ya sanaa?
Bila shaka wanajua nje ya majukumu ya majimboni mwao wana jukumu lingine la kuitetea sanaa ya Tanzania, si muziki pekee, sanaa ya Tanzania, kwa sababu ni sehemu ambayo inawakutanisha watu pamoja. Hata kwenye makampeni tumeona muziki ukitumika na sanaa ikitumika. Kwa hiyo naamini wanajua wana hilo jukumu nje ya majukumu yao ya kazi ya kawaida ya maeneo ambayo wanawakilisha wananchi. Lakini vile vile tumeona serikali ilivyotolea macho sana sanaa sasa. Utaona hata juzi kati palikuwa na tamasha la muziki la Serengeti, ni issue ya kiserikali kabisa ile. Kwa hiyo mwanzoni hatukuwahi kuona vitu kama hivyo. Lakini pia utaona juzi kati S2Kizzy alipata matatizo kwenye studio zake, alivamiwa akapata kutembelewa na serikali, kitu ambacho before hatukuwa tunaona. Kwa hiyo utaona sasa tunaanza kueleweka na serikali inaanza kutuona kwenye jicho lile la huruma ama kwenye jicho la haki kwamba hawa wanafanya kazi na inabidi wapate manufaa kupitia kazi zao. Lakini pia wakati Dr. Mwakyembe amekuwa waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo, mara kadhaa amekuwa akiingilia kati mikataba ya wasanii na makampuni kadha wa kadha kuonyesha kwamba kweli serikali inaitambua sanaa kwa maana ambavyo tunataka iwe. Kwa hiyo tunaenda pazuri kwa kweli.